Wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Kwa niaba yake Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Seif Gulamali.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa niweze kusoma taarifa ya kamati. Nianze na sehemu ya kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, utangulizi. Kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 118(1) na kanuni ya 136(11) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Madini fungu 100 kwa mwaka wa fedha 2020-2021 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba taarifa rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu, ikihusisha taarifa ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo na matokeo yake, uchambuzi wa taarifa ya bajeti na maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia matakwa ya kikanuni, kamati ilifanya kazi zifuatazo. A. Kutembelea na kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2020-2021, kanuni ya 117(1) ya kanuni za kudumu ya Bunge toleo la Juni 2020. B. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha 2021-2022 ya kanuni ya 117(2) ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa kuhusu ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2020 na 2021, maoni ya miradi ni kama inavyoonekana katika taarifa hii katika ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 17. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi iliyokaguliwa na kamati yako katika mwaka wa fedha 2020-2021 ni kama ifuatavyo. Moja, mradi wa kituo cha pamoja cha Mererani One Stop Center, mradi wa kiwanda cha usafishaji dhahabu Mwanza, Mwanza Refinery, na mradi wa soko kuu la madini Geita. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili, kamati ilifanya uchambuzi na utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Madini fungu 100 kwa mwaka wa fedha 2021 kwa kuzingatia mambo makuu matatu ambayo ni: A. Makusanyo ya maduhuli ya mwaka wa fedha 2020 na 2021, B. Hali ya upatikanaji wa fedha kutoka hazina, na C. Utekelezaji wa maoni na ushauri uliotolewa na kamati ya nishati na madini kwa bajeti ya mwaka 2020-2021. Uchambuzi wa taarifa kuhusu ukusanyaji wa maduhuli kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa taarifa ya ukusanyaji wa maduhuli ya wizara na kubaini kuwa ongezeko la makusanyo ya wizara imetokana na ongezeko la ukusanyaji wa mapato ya mrabaha kwa serikali, ambapo kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2020 hadi Februari 2021 malengo ya wizara yalikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 274 milioni 914 na elfu kumi. Hadi kufikia mwezi Februari 2021 wizara ilikuwa imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 320 milioni 419 laki 4 na elfu tisa mia moja na saba, sawa na ongezeko la asilimia 116.55 la makusanyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kamati ilibaini kuwa ongezeko la makusanyo pia imetokana na ulipwaji wa ada za kijiolojia na utafiti, ambapo kwa kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Februari 2021 lengo la wizara lilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 6 milioni 495 laki 9 na 74. Aidha, kwa kipindi cha Julai 2020 hadi Februari 2021 wizara imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 293 laki 2 na 55 laki 4 na kumi, laki mbili na hamsini na tano mia nne kumi na saba, sawa na asilimia 81.49 ya lengo la makusanyo. Aidha, kamati ilibaini kuwa makusanyo ya wizara kutokana na ulipaji wa faini na malimbikizo ya ada mbalimbali yamepungua, ambapo kwa kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi Februari 2021 lengo la wizara ilikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 799 laki mbili na themanini na nne. Hadi kufikia mwezi Februari 2021 wizara ilikuwa imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 Ni sawa na ongezeko la asilimia 6 ya bajeti ukilinganisha na bajeti iliyotengwa kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Kamati ilifanya uchambuzi na kubaini kuwa nyongeza ya fedha hizi imetokana na kuongezeka kwa fedha za miradi ya maendeleo pamoja na fedha za matumizi ya kawaida. Hata hivyo, kamati ilibaini kwamba fedha iliyotengwa kwa ajili ya mishahara ya watumishi katika mwaka wa fedha 2021-2022 imepungua kwa asilimia 12.18 ikilinganisha na kiasi kilichotengwa katika mwaka wa fedha 2020-2021 ambacho ilikuwa ni shilingi bilioni 21 milioni 45 laki 927. Kamati ilielezwa sababu ya kupungua kwa bajeti ya mishahara ni kutokana na sababu kwamba wafanyakazi wa chuo cha madini Dodoma MRI kwa sasa bajeti yao imehamishiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021-2022 wizara imetengewa kiasi cha shilingi bilioni 15 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kamati ilifanya uchambuzi na kubaini kuwa mwaka wa fedha 2020-2021 fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ilikuwa ni shilingi bilioni 8 na milioni 500. Hivyo kulinganisha na bajeti ya mwaka 2021-2022 fedha za miradi ya maendeleo zimeongezeka kwa asilimia 76.4. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa bajeti ya Wizara ya Madini kwa kulinganisha na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati ulifanya ulinganisho wa bajeti ya Wizara ya Madini na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Ulinganisho huo ulilenga kubaini ni kiasi gani ongezeko la bajeti ya taifa linaathiri mwenendo na utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Madini katika mwaka ujao wa fedha. Katika uchambuzi huo mambo yafuatayo yalibainika. Moja, bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2021-2022 ambayo ni shilingi bilioni 66 milioni 800 na milioni 816 laki 467 ni sawa na asilimia 0.18 ya bajeti yote ya serikali ambayo kwa mujibu wa mpango wa maendeleo wa 2021-2022 ni shilingi trilioni 36.3. Mbili, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2021-2022 unaonyesha ongezeko la bajeti kwa asilimia 4 ikilinganishwa na mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020-2021, wakati bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2021-2022 imeongezeka kwa asilimia 6 ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2020-2021. Tatu, mpango wa maendeleo ya taifa unaonyesha ongezeko la asilimia 2.76 katika fedha za maendeleo ambazo ni sawa na asilimia 36.68 ya bajeti ya taifa kwa mwaka wa fedha 2021-2022, wakati wa bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Madini ambayo ni sawa na asilimia 1.8 ya bajeti ya taifa imeongezeka kwa asilimia 76.4 ukilinganisha na mwaka wa fedha 2021. Sehemu ya tatu ya maoni. Maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yako imetekeleza majukumu yake msingi yaliyoainishwa katika kanuni ya 117 mabano 1 na mabano 2 pamoja na kanuni ya 136 mabano 11 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Hivyo basi kamati ina maoni na ushauri ufuatao kwa Wizara ya Madini. Tozo ya asilimia 1 inayotozwa na wakala wa meli nchini Tanzania TASAC. Kamati inaipongeza serikali kwa kusimamia tozo ambayo ilikuwa ni kero kwa wafanyabiashara wa madini kupitia gazeti la serikali namba 154 la Februari 2021. Hata hivyo, kamati imeishauri serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Wizara ya Fedha na Mipango na taasisi nyingine husika kutoa elimu ya kutosha kwa wachimbaji, wafanyabiashara na wadau wote wa sekta ya madini kuhusu aina na viwango vipya vya tozo mbalimbali za usafirishaji madini vinavyotumika sasa kama zilivyoainishwa katika gazeti la serikali namba 154 la Februari 2021. Aidha, serikali iendelee kuchukua hatua stahiki kupunguza tozo zote ambazo ni kero katika biashara ya madini kwa ujumla na hasa zile zinazohusika na usafirishaji wa madini nje ya nchi. Aidha, kamati inatoa rai kwa wizara husika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Katiba na Sheria, hususan Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kushirikiana na kuchukua jitihada za pamoja ili kuondoa kero hii, Hasa kwa kutumia sheria ya fedha ya mwaka 2021-2022 ambayo itapitishwa na bunge hili la bajeti, na kwa kufanya hivyo, kwa kufanya marekebisho ya sheria nyingine husika ili kuleta unafuu na ufanisi wa wafanyabiashara wa madini wanaposafirisha madini nje ya nchi. Kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa wafanyabiashara wa madini katika masoko ya madini. Kwa kuwa sheria ya madini ya mwaka 2010 na kanuni ya madini ya mwaka 2019 kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3 kinampa haki mchimbaji mdogo wa madini anapouza madini yake ndani ya soko la madini asitozwe kodi ya ongezeko la thamani VAT wala kodi ya zuio withholding tax, na kwa kuwa kanuni hii ipo kimya kwa dealers na brokers ambao nao wanauza na kununua madini katika soko hilo hilo, hivyo basi kamati inaishauri TRA kuacha kutumia mwanya huu wa kisheria loophole vibaya kwa kuwataka wafanyabiashara hawa pindi wanapouziana madini kutozana kodi ya ongezeko la thamani VAT. Ni rai ya kamati kuwa wizara na tume ya madini kwa kushirikiana na mamlaka nyingine watamaliza changamoto hii kwa kushirikiana kuweka uwanja sawa wa ulipaji wa kodi na hatimaye kuwaelimisha wadau husika juu ya tozo stahiki zinazopaswa kulipwa. 3. Uendeshaji na utaratibu wa masoko ya madini. Kumekuwepo na changamoto mbalimbali zinazokabili masoko ya madini kwa wafanyabiashara wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Changamoto hizi zinajumuisha masoko kutokuwa kwenye maeneo stahiki ya kibiashara, baadhi ya majengo imekuwa ya serikali kuwatoza kodi kubwa wafanyabiashara, gharama kubwa za uendeshaji masoko hayo, mlolongo wa kodi na kadhalika. Hivyo basi kamati inayoshauri serikali kupitia wizara na tume ya madini kushirikiana kwa karibu na mamlaka za mikoa ili kuainisha maeneo stahiki yenye mwamko na hadhi za kibiashara ili kutumika kama masoko. Aidha, kwa kushirikiana na mamlaka nyingine zinazomiliki majengo yanayotumika kama masoko ya madini kupunguza kodi ili kuondolea wafanyabiashara wa madini mzigo mkubwa wa gharama za uendeshaji, sambamba na kupunguza changamoto za mlolongo wa kodi wa wafanyabiashara kutachochea ufanisi wa dhana hii njema ya masoko ya madini na kuondoa kabisa changamoto ya utoroshaji wa madini. 3.4 Uzingatiaji wa masuala ya kijinsia katika ajira na miundo ya miradi yote ya kimkakati chini ya wizara. Kamati inatoa rai kwa wizara na taasisi zilizo chini ya wizara kuzingatia mlinganyo wa kijinsia katika ajira na fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta hii ili kujenga uwezo wa wanawake na kutoa fursa kwao kuchangia katika ukuaji wa sekta na vipato vyao binafsi. 3.5 Masharti ya vyeti vya kitaaluma kwa waongeza thamani madini, yani craftsmen. Kwa kuwa katika ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo zilizofanyika mwezi Machi 2021, kamati imebaini kuendelea kuwepo na sharti la kuhitajika kwa vyeti vya kitaaluma kwa wachakata madini wanaoingia nchini kutoka nchi za nje zilizobobea kwenye sekta ya usonara, na kwa kuwa mfumo unaotumika kuwapata wataalamu kwenye nchi hizo ni ule wa kurithishana ujuzi kutoka kizazi kimoja hadi kingine badala ya taaluma ya darasani. Hivyo basi kamati inaishauri serikali kuona uwezekano wa kuondoa sharti hili ili Watanzania wengi waweze kupata utaalamu huu na hivyo kuzidi kuchangia mapato ya nchi kutokana na shughuli za uongezaji thamani wa madini. 3.6 Matumizi ya teknolojia za kisasa za ulinzi na usalama katika maeneo yote ya migodi. Kwa kuwa suala la ulinzi na usalama ni muhimu sana katika kudhibiti biashara haramu na utoroshaji wa madini nchini, na kwa kuwa suala hili limehusisha ukaguzi wa hali ya juu wa watu wote wanaoingia na kutoka mgodini, hivyo basi kamati inaishauri wizara, taasisi zake na wadau wengine wa sekta hii kutumia teknolojia za kisasa za ulinzi na usalama migodini ili kudhibiti tatizo la utoroshaji madini nchini. Aidha, kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba teknolojia inayotumika haina madhara kwa mwanadamu na kwamba ukaguzi katika migodi ufanyike kwa staha na kwa kuzingatia miiko mingine ya kitamaduni na kijinsia bila na kuwa na unyanyasaji wowote. 3.7 Uwekezaji wa shirika la madini la taifa STAMICO katika mradi wa kiwanda cha kusafisha dhahabu cha Mwanza. Kamati inaishauri serikali kwa mara nyingine tena kuiangalia STAMICO kwa jicho la kipekee ili iweze kuwa chachu ya kuendeleza sekta ya madini hapa nchini kwa kuipatia mtaji utakaowezesha shirika kujikwamua katika uendelezaji wa migodi inayosimamia. 3.8 Wajibu wa makampuni ya uchimbaji kwa jamii zinazowazunguka.
Kamati inaishauri serikali kupanua wigo wa utekelezaji wa jukumu hili. Wigo huu sasa ushirikisha na makampuni nyingine zenye mikataba na kampuni za uchimbaji za kutoa huduma mbalimbali ili kuongeza ufanisi wa kimatokeo kwa jamii husika. 3.9. Mheshimiwa Naibu Spika, uwezeshaji wa kiuchumi wa wachimbaji wadogo wa madini. Kamati inaishauri serikali ichukue jitihada za kutosha kujenga uwezo wa wachimbaji wadogo kwa kuwatengenezea mazingira wezeshi kwa wachimbaji wadogo kupata mikopo yenye riba nafuu katika mabenki ili kuwekeza kwa ufanisi katika sekta ya madini. 3.10. Ulipaji wa madeni kwa watoa huduma mbalimbali katika migodi ya serikali. Ni ushauri wa kamati kwamba madeni yote ya watoa huduma yalipwe kwa haraka na kwa wakati ili makampuni ya kizalendo yaendelee na utoaji huduma hizi kwa ufanisi na faida na bila kuathiri utendaji wao kama kampuni halali za kizalendo. Maoni mahususi ya kisekta. Mheshimiwa Naibu Spika, uchimbaji wa madini kwenye maeneo ya hifadhi. Kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais kuitaka Wizara ya Madini kuruhusu uchimbaji wa madini kwenye maeneo ya hifadhi, kamati inaishauri serikali yafuatayo. 1. Kufanya utafiti na kubaini maeneo yote yenye madini katika maeneo ya hifadhi. 2. Kufanya utafiti ili kujua kwa kina aina na kiasi cha madini yaliyopo katika maeneo ya hifadhi. 3. Kufanya mapitio ya sheria na kanuni za maeneo ya hifadhi na maeneo mengine yanayohusu mazingira, wanyamapori na rasilimali ili kuweka mfumo sahihi wa sera, sheria na taratibu zitakazoruhusu uchimbaji wa madini katika maeneo ya hifadhi. 3. Utafiti wa madini yenye thamani kubwa. Serikali kupitia Wakala wa Jiolojia Tanzania GST ifanye utafiti wa kina ili kugundua maeneo yote nchini yenye madini ya thamani kubwa ambayo ndio yanayohitajika ulimwenguni kwa sasa. 3.13. Utekelezaji wa maoni na ushauri wa kamati teule za Bunge kuhusu madini ya almasi na tanzanite. Kamati inaishauri serikali kuyafanyia kazi maoni na ushauri wa kamati teule za Bunge kuhusu madini ya almasi na tanzanite ili nchi iweze kunufaika na rasilimali ya madini. 4. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyewe, kwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai mbunge na Spika, kwako Mheshimiwa Tulia Ackson mbunge naibu spika, na wenyeviti wote wa kamati za kisekta za bunge kwa kuliongoza bunge hili kwa weledi mkubwa. Tunaombea afya njema na uzima katika kuendeleza kutekeleza majukumu aliyopewa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya nishati na madini kwa ushirikiano wao wakati wa kutekeleza majukumu haya kamati, hususan wakati wa uchambuzi wa bajeti ya wizara. Kwa heshima kubwa naomba majina yao kama yalivyoorodheshwa yaingie kwenye taarifa rasmi za bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pia shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wajumbe wa kamati kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko mbunge na waziri wa madini, Mheshimiwa Profesa Shukrani E. Manya mbunge na naibu waziri wa madini, pamoja na watendaji wote wa wizara wakiongozwa na katibu mkuu Profesa Simon Samuel Msanjila kwa ushirikiano wao mkubwa kwa kamati yetu wakati wote. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee napenda kumshukuru katibu wa bunge ndugu Stephen Kigaigai, mkurugenzi wa idara ya kamati za bunge ndugu Athman Hussein, mkurugenzi msaidizi ndugu Michael Chikokoto, pamoja na makatibu wa kamati ndugu Felista Mgonja, ndugu Damfon Pelumbe na ndugu Angelina Sanga kwa uratibu mzuri wa shughuli zote za kamati na hatimaye kukamilisha taarifa hii kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio na mapato ya fungu Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 100 ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2021-2022 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Waheshimiwa Bunge, kabla tujaanza uchangiaji